Enda maandamano, ule mtu atafungua duka, chukua unga. Usiibe lakini chukua. Hata kama itamea kwa tumbo. Kwa sababu ni siku Raila Amolo Odinga ametangaza vizuri. Watu watoke waende maandamano. Wewe unafungua duka. Sio una expect kupatia Mkenya unga. Ya tatu, ya pili nikimalizia. Kenya maisha imekuwa ngumu. Mimi kama kijana sasa siwezi by the way, mimi kusema kweli napenda wasichana, lakini sasa siwezi tongoza. Siwezi tongoza msichana sahi kwa sababu msichana atakula nini? Mimi nao nitakula kitu. Lakini yeye atakula nini? Kwa hiyo Wakenya, mukitoka muende maandamano, jua you are going to fight for your justice, you are going to get justice and you are going to get something from this maandamano. Raila Amolo Odinga ndio mtu akisema kitu mtu anafaa kufanya, sio Blangamba Obangala Chweta, ni Raila Amolo Odinga. Na jana mimi nilishachukua nyota yangu kwa Pastor Ezekiel, na huyo ndio prophet moja katika Kenya hii, naamini anaomba kweli, kwa sababu mimi by the way, tangu nizaliwe sijawahi amini eti mtu anaweza niombea. Lakini jana venye nilikuwa huko, nilikuwa natetemeka, nikitaka kuanguka nakaa chini. Raila Amolo Odinga, unasikia wanawake wenzetu. Raila Amolo Odinga, unasikia saa hii kuna mwanamke amekuja hapa akasema, eh? Hey, 1 minute ni mingi. Yes, mwenye ananipinga ni Mackenzie. Kuna mwanamke amekuja hapa, yeye akasema bwana wachana na mimi bwana. Amechoka. Amechoka na Kenya, amechoka na hii nchi. Anataka kuenda Qatar. Kuenda kukufa Qatar. Ningependa kuadvise Mkenya yoyote saa hii, mwenye atanisikiza, mwenye atanisikiza. Tafadhali, there is no need. Hata mwanaume pia anasema ati yako ready kuenda Qatar surely. Mimi nasema hivi, there is no need utoke kwa nchi yako uende kwa nchi nyingine juu ya mtu mmoja mwenye anaitwa William Samoei Ruto na Gachietha, hao watu wawili. Mimi siwezi toroka bibi yangu kwa sababu nilisikia jirani amemkula. Siwezi.
Kama gigi maka ne ara mheshimiwa.
Nikimalizia,